Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imedhamiria kuendelea kupambana, kutokomeza na kuvunja mitandao ya waingizaji, wauzaji na watumiaji wa dawa za kulevya nchini.
Majaliwa ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Kupambana na Dawa za Kulevya ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya dawa za kulevya ambayo yamefanyika kitaifa mjini Dodoma, huku akiwataka wananchi kuendelea kutoa taarifa za watu wanaojihusisha na matumizi ya dawa hizo. Mwandishi wetu Idi Maalim kutoka Dodoma ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa kauli ya serikali kwenye siku hii ya dawa za kulevya ni kwamba mapambano ya dawa za kulevya nchini ni endelevu.
Maadhimisho ya taifa ya kupambana na dawa za kulevya yakiwa ni ya kwanza tangu kuanzishwa kwa sheria inayosimamia udhibiti wa dawa hizo, yakimkutanisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye pia ni mwenyekiti wa taifa wa Baraza la Kupambana na Dawa hizo, akiwaahidi Watanzania kuwa katika hili hakuna kulala.
Kila Mtanzania aumie kwa hili na kila mmoja apate uchungu kwa hili. Waiti hapa ametoa machozi hapa. Mwanzo alisifia tabasamu la mgeni rasmi, lakini baadaye akabadilisha tabasamu. Kila mmoja aone hilo kwamba ni jambo lisilokubalika ndani ya nchi yetu, na kwa maana hiyo lazima tuwape mbele yenu, tutapambana na kila mmoja anayetumia, anayesambaza, anayekula dawa za kulevya, na wala usifanye mzaha na usijaribu.
Hafla hii ambayo inafanyika baada ya serikali kutangaza kuwa inajielekeza katika uchumi wa kati na wa viwanda, kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, suala la matumizi ya dawa hizo linaonekana kuleta kikwazo kwa malengo hayo ya serikali. Kipi kifanyike? Kila mmoja alikatae katakata.
Sasa watumishi utawapata wapi kama wote wanakula unga? Haiwezekani. Lazima tusimame, lazima tusimame kwa pamoja na tuape, tuseme yeyote anayetaka kudhoofisha nguvu kazi ya taifa letu, anahujumu jitihada za ujenzi wa uchumi wa viwanda, huyo anastahili kushughulikiwa kikamilifu bila huruma.
Waziri mwenye dhamana na sera Jenista Mhagama amelitazama swala la matumizi ya dawa za kulevya kama tishio sio tu kwa nguvu kazi ya taifa bali pia kwa utawala wa dola.
Matumizi na biashara ya dawa za kulevya yameendelea kusababisha madhara makubwa sana katika nchi yetu, madhara ya kisiasa na hata kiusalama. Zipo dalili kwamba endapo biashara hii itaachwa iendelee, athari zaidi zitajitokeza, ikiwemo kuingiliwa kwa misingi ya kiutawala.
Mapema Waziri Mkuu ameweka jiwe la msingi katika jengo la kutoa tiba kwa waathirika wa dawa hizo lililoko katika hospitali ya Mirembe mjini Dodoma, ambalo litatumika kwa nasihi na kutoa tiba kwa waathirika. Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.
Rais